Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Karibu tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Street Da'wa, au wengi hupenda kuita maswali mtaani. Leo tuko hapa Mtoni kwa Azizi Ali. Mtoni kwa Azizi Ali, kama unavyoshuhudia magari haya yakizunguka hapa. Zamani ikiitwa roundabout ya Mtoni kwa Azizi Ali hii, japo sasa hivi barabara za mwendokasi zinatengenezwa. Na hapa niliposimama mimi nyuma yangu ni barabara ya kwenda Mtoni kwa Kabuma. Mtoni kwa Kabuma. Leo basi kipindi chetu kitakuwa maeneo haya na tumelenga hapa kwenye madereva wa bajaji. Nadhani unashuhudia bajaji kiasi gani zilivyokuwa nyingi. Nikiwa na director wangu Gharib Muhammad pamoja na cameraman Yasin Buko. Basi ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe, mguu kwa mguu, mimi na wewe mpaka kwenye bajaji pale. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Salum.
Ramadhani Salum.
Naam.
Basi bwana Ramadhani, leo Kishki TV imeweza kufika hapa na kuweza kukuuliza swali. Ukipata utapata zawadi na ukikosa basi hakuna adhabu. Uko tayari?
Naam, nipo tayari.
Basi kuna dua aina mbalimbali, dua nyingi tu zipo, dua mbalimbali zipo. Lakini kuna dua moja tunataka utusomee au tutajie dua ya kuingia chooni.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubus wal habais.
Takbir! Allahu akbar. Huyu bwana amepata dua yetu. Huyu bwana Ibrahim nani?
Ramadhani Salum.
Ramadhani Salum. Allahu akbar. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona ni swali ni lepesi, lakini sio lepesi. Lazima uwe umepita madrasa. Bwana Ramadhani Salum amepata. Bwana, nikupe hongera kwanza kwa kupata hili. Yaani mtu akikuangalia anaona toka kwanza humu. Unaonekana sharobaro nini, au sio bwana? Lakini umepata.
Naam.
Hawa wote wenzako wanakushangaa. Yule pale mwenye anaitwa nani yule? Kakimbia yule mwenye kapelo yake. Sawa bwana?
Sasa
Wote wanakushangaa. Sasa bwana, wewe umepata swali letu. Kwa kuwa umepata swali letu, Kishki TV inakupa zawadi.
shukrani.
Inakupa nini? Zawadi. Zawadi hii hapa bwana. Hii bahasha unaona imeandikwa Kishki TV.
Naam.
Muonyeshe mtazamaji kwamba imeandikwa nini? Kishki TV.
Kishki TV.
Haya, fungua bwana, uangalie ndani kuna nini. Fungua hapa. Uangalie ndani kuna nini bwana Ramadhani Salum.
Salum.
Allahu Akbar. Toa, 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 toa. Hujapakia abiria wala hujafanya chochote. Uongo bwana. Vijana wanasema zali la mentali.
Ndani kuna nini bwana?
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Haya, hebu tuambie unaambiaje vijana wenzako?
Bwana, ndugu zangu Waislamu, mimi nashauri kwenye utafutaji maisha ni hapo tu, lakini vile vile sisi tukuja hapa kwa sababu ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tusijisahau sana, tunafanya ibada, ibada ndio kila kitu.
Ndio.
Hizi hela zipo, hela zina mwisho.
Ndio. Ndio.
Nafanya ibada dakika 5, enda hapo, uenda kufanya mambo yako mengine, sio mbaya.
Ndio. Ndio.
Lakini kutokana na vijana sasa hivi Marekani, hela mbele sana, chuo hapiti, madrasa hapiti, ndio maana zaidi kama hizo wanakuwa wanakosa.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi nimejiandalia bwana, muda fulani naingia sehemu nini madrasa, muda fulani nini nafanya kazi, ndio maana maswali kama haya inakuwa rahisi kuyajibu.
Ndio. Mashaallah. Ramadhani Salum yeye bwana ni dereva wa bajaji. Kwanza biashara ikoje sasa hivi?
Biashara kwa yani kusema ukweli biashara da ngumu ngumu kidogo, ngumu sana kaka.
Watu wanakula winga kwa mguu
Hata sasa hivi kula wida kutoka na sasa hivi yani hali ngumu.
au bodaboda imeharibia? Imeharibia.
Hamna bajaji sasa hivi kwetu zipo nyingi, shansoma zipo nyingi.
Kwa nyingi.
Alafu vile vile na abiria hata hivyo sasa hivi wamekuwa wachache sana kutoka na sasa hivi hata huko watu wanapotoka kazi imekuwa ngumu. Kwa hiyo yani sisi kazi tunafanya kwa Mungu, yani kimungu Mungu. Allah kama nini amekupangia riziki yako ipo, ipo tu. Hivyo hivyo.
Shukran sana. Shukran sana bwana Ramadhani Salum. Basi mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia, lakini bado tuna zawadi moja. Tunaendelea kutafuta dereva mwingine wa bajaji. Kwa hiyo tumtafute huyu jamaa aliotukimbia. Bwana, twende bwana. Kuna jamaa huyu alitukimbia hapa, nataka tumtafute. Yuko wapi huyu? Huyu bwana huyu ndo alitukimbia. Asalamu alaikum. Bwana huyu hapa huyu alitukimbia. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Bwana wewe huyu kasoma chuo Huyu Bwana jina lako nani?
Hamna bwana, Ibrahim.
Ibrahim nani?
Ibrahim Ahmadi.
Ibrahim Ahmadi. Umesikia swali tulomuuliza mwenzako?
Nimesikia. Nimelisikia ndio.
Umelisikia? Aha, kama umelisikia sasa, leo tunakuuliza yule bwana yeye kazungumzia dua gani kama unakumbuka?
Dua la kuingilia chooni.
Ya kuingia chooni. Sasa wewe tutajie dua ya kutoka.
Wewe tutajie dua ya kutoka chooni.
Mimi sijui bwana, mimi sijui.
Wewe bwana si Muislamu na umesoma?
Anakuzingua wewe bwana, anakuzingua wewe.
Eh? Kwa hiyo wewe sio Muislamu.
Muislamu anakuzingua bwana wewe.
Sasa hujui dua ya kuingia chooni wala ya kutoka? Eh?
Anakuzingua bwana shehe.
Eh bwana, dua ya kuingia chooni hujui wala ya kutoka?
Na hiyo kuingilia kutoka sijasahau.
Eh? Ya kuingilia ni ipi?
Kutoka
Hebu itaje.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni wa na'udhu bika wal abbas.
Eh? Ah, bwana huyu kachemka. Eh bwana, ndio hiyo. Bwana ngoja tutafute, ngoja. Hawa hapa wapo Waislamu hawa. Bila shaka, unaona sasa anakimbia. Muislamu unakimbiaje? Eh bwana, wewe jina lako nani?
Naitwa Abu Talib Ahmad.
Abu Talib Ahmad. Allahu Akbar. Wewe Muislamu kabisa. Sasa wewe bwana, sisi wala hatutaki mambo mengi. Tusomee Suratul Fatiha.
Eh?
Suratul Fatiha tusomee. Wewe ndio unataja wenzako.
Eh.
Eh bwana, Abu Talib.
Eh? Eh.
Hebu angalia kule.
Niangalie huku.
Tusomee Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ah! Mambo mengi shehe wangu.
Mpenzi mtazamaji, Abu Talib Ahmad amechemka eh?
Sijachemka. Suratul Fatiha si alhamdu.
Sijui mimi nimekwambia tusomee Suratul Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mimi sijui nini alhamdu au nikutajie nyingine?
Eh?
Nikutajie nyingine?
Nitajie nyingine.
Eh?
Nitajie nyingine.
Tusomee Suratul Nasr.
Suratul Nasri. Ah! Bado mtihani shehe wangu.
Bado mtihani. Sasa unawaambiaje vijana bwana? Unawaambiaje vijana?
Tujifunze dini ya Kiislamu.
Jifunze dini ya Kiislamu. Watu wasome dini. Pana umuhimu wa kusoma dini. Uongo bwana?
Pana umuhimu mkubwa sana, sio kidogo.
Au sio? Maana leo hii hapo Mungu akikuchukua unajua ndio, wewe unajua sana.
Sio kwamba sijui yote ulionitajia, nayajua, sema sasa muda sana.
Wewe Bwana Abu Talib, mimi nakukubali unajua. Ila tu umesahau.
Nimesahau.
Lakini kujua,
Najua vizuri.
unajua. Wewe unajua.
Yupo ndugu yangu Sheikh Shabani hapo, naye unaweza kumuuliza.
Shabani yuko wapi?
Huyu hapo Sheikh Shabani. Shabani.
Shabani yuko wapi bwana?
Wapo wengi, wote, huyu mwenyewe Muislamu huyo.
Bwana huyu sasa huyu naye anaondoka, unaona sasa yule naye anaondoka. Ila wewe nani?
Shabiri. Ulizo dini. Swali hapa.
Swali ukipata unapata zawadi.
Tena huyo kasoma dini huyo kabisa. Huyo anaweza akashinda.
Huyu kasoma. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana jina lako nani?
Shabiri Abdalla.
Shabiri Abdallah.
Eh.
Ehe, wewe ni Muislamu.
Naam, Muislamu.
Si ndio?
Eh.
Hebu nitajie nguzo tano za Uislamu kwa utaratibu wake.
Nguzo tano za Uislamu. Nguzo ya kwanza kufunga.
Ehe.
Nguzo tano za Uislamu.
Ndio.
Nguzo ya kwanza kufunga Ramadhani.
Funga Ramadhani?
Nguzo tano za Uislamu. Mimi kweli bwana nimesahau shehe wangu sasa kuongopea.
Bwana huyu unaita nani?
Shabiri Abdalla, swali jingine ungeuliza.
Shabiri Abdallah.
Eh.
Shabiri Abdallah Muislamu huyu.
Ndio.
Nguzo tano za Kiislamu kasahau. Bwana, hebu tajie basi bwana.
Nguzo tano za Uislamu. Kweli nimesema nikataja tambia lakini nyingine nikasahau yani. Sasa nikachanganya sababu kuna nguzo za Uislamu za
Kasahau nguzo za Kiislamu. Kasahau. Ngoja tutafute mwingine. Bwana twende, hii ndo Mtoni Mtongani. Huku ni barabara kuelekea kwa Kabuma. Barabara kuelekea kwa Kabuma. Yuko mwamba hapa mmoja. Asalamu alaikum.
Yangu mimi wa alaikum salam wa rahmatullah bi khairi wa ilahi alhamdu.
Asalamu alaikum. Kaifa alhal? Mzima bwana.
Mzima.
Mwamba wa miambani.
Ndugu yangu mimi siwezi.
Baba, kwa nini huwezi?
Siwezi bwana. Siwezi bwana.
Mwamba wa miambani umekula darzi imekubali.
Ah, si tushasahau hayo mambo.
Bwana angalia tinga tinga hilo.
Ah, kashapima huyo. Kashapima huyo.
Kashapima.
Eh.
Haya, mwamba umekula darzi imekubali.
Ndugu yangu mimi nishasahau hayo mambo.
Uko ndani ya bajaji. Umesahau vipi?
Unajua Qur'ani ukiiacha nayo inakuacha.
Wallahi kweli.
Ehe, sasa na sisi yani msema kweli mpenzi wa Mungu nimeisahau.
Sasa hujui kwamba iko siku wewe utarejea kwa Mungu?
Ehe. Ah, nipo katika mambo hayo lakini kwa sasa hivi da si kweli. Ni uongo.
Kwa nini?
Da, mambo yanaingiliana tu lakini tutarudi inshallah. Lakini kiukweli sasa hivi aya zile nyingi sana nimezisahau.
Kwani mimi lazima nikuulize? Naweza kuuliza swali lingine lolote tu.
Basi kama naweza kujibu nitajibu.
Lolote tu.
Ehe. Eh.
Hebu nitajie nguzo tano za Kiislamu kwa utaratibu.
Da.
Nguzo tano za Kiislamu kwa utaratibu.
Eh bwana, sasa niwezekana nikataja tofauti tofauti.
Au inategemea na ukubwa wa msikiti?
Kwa nini? Kwa nini?
Ndo ujibu sasa.
Ah, yani sasa naweza kuzitaja, sema inawezekana nizitaje katika formula yake, yani ya kwanza nikika mwisho mwisho.
Ndio maana sharti nimekwambia kwa utaratibu.
Hapo sasa itakuwa mtihani.
Hebu jaribu kwanza. Nguzo ya kwanza.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sawa.
Tani nguzo ya pili ikami sala, kusimamisha sala. Athalith, nguzo ya tatu itau zaka, kutoa zaka.
Ya nne.
Sijajua hapo hapo sasa katika hizo mbili hizo ndio moja nitaweka mwanzo, moja nitaweka mwisho.
Wewe taja tu.
Okay, yani nguzo ya nne hapo siku Alhamis au Arabiu, nguzo ya nne itau zaka, kutoa zaka.
Arabi.
Somu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamis, nguzo ya tano hijul bait lilmustaqi, kwenda kuhiji.
Hijjul Baiti.
Ndo hapo sasa kisha kwa mtihani kidogo hapo shehe wangu yani inanikosa.
Wewe mwamba wa miambani, mimi nakukubali
Hijul baiti lilmustati, sijui hapo yani hapo kuna ndo hivyo kukosea kidogo da mtihani tumejisahau.
Kwani wewe umeenda vizuri? Unadhani?
Sijiamini sasa kwa sababu nishajisahau.
Sasa kwa nini usijiamini? Kwa nini usijiamini? Wewe umeenda vizuri.
Ndio hivyo hijul bait lilmustati, kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Wewe umesoma madrasa gani?
Fi sabilillahi ipo madrasati, fi sabilillahi ipo Matitu pale, Maji Matitu, msikiti wa Maji Matitu ule.
Na ujua.
Ndo pale nimesoma pale.
Pale kizuizini.
Pale nimesoma pale, nikaja nikaenda kusoma Tanga. Tukaja tukasafiri tukaenda kusoma na chuo cha Azam pale. Wakina Zaidi, tukaenda kusoma Arusha. Kwa hiyo yani siku nyingi ndugu yangu sasa hapo leo tu za kawaida tumemaliza.
Umesoma kwa level gani? Mutawasita au level gani? Ngoja nimeambiwa kuna shehe hapa kaja. Bwana, Maalim, salamu alaykum.
Huyo maalimu huyo
Hali yako bwana?
Safi.
Habari ya siku.
Alhamdulillah.
Naitwa Abdullahi Masawe kutoka Kishki TV. Unaitwa nani?
Ali Hassan.
Ali Hassan.
Naam.
Bwana hapa sisi tunauliza swali. Ukipata unapata zawadi, ukikosa basi hamna adhabu.
Sawa.
Sawa?
Naam.
Sasa nikupe swali gumu, kupe jepesi?
Lolote lile lete shekhe.
Bwana huyu anajiamini.
nitalitaka hilo swali na mimi ananichanganya. Maalim namtegemea huyo. Huyo ndo tunamtegemea.
Bwana kweli?
Mwingine huyo hapo.
Naam, lete swali, lete swali.
Bwana Mwalimu usiwe na haraka ya riziki, Mungu
Mwingine huyo hapo.
Ah, nimeweka chombo kule.
ataleta.
Riziki lazima ishughulikiwe shekhe wangu, ihangaikie.
Mungu ataleta tu. Italetwa tu, wala usijali.
Lazima ihangaikiwe, ukikaa tu, ukilala ndani riziki haiwezi kuja.
Lazima usijali. Usijali. Unaweza kaa hapa hapa ukapata riziki. Bwana, Suratul Fatiha.
Naam. Naam.
Suratu ni moja katika nguzo za swala.
Al-Fatiha.
Tunakubaliana?
La. Sura al-Fatiha.
Bwana, huyu ndo shehe wenu? Ndo shehe wenu nauliza?
Huyu anajiita shehe tu bwana huyu, sio shehe wetu wa Mtoni. Mashehe wetu wa Mtoni wapo. So huyu bwana, wewe shehe wa Mtoni.
Bwana, Sura, sikiliza swali.
Naam.
Suratul Fatiha ni moja katika nguzo za swala. Tunakubaliana? Ili nianze kuuliza swali kwanza.
Unakubaliana?
Naam.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli. Kwa sababu wewe swala hizi kusoma bila sura al-Fatiha haiwezi kusoma swala.
Sasa mbona mwanzo ulikataa?
Ah, sikukataa. Huyu alikuwa anaongea nini nikamwambia la, kwa pembeni.
Haya, nitajie majina matatu ya Suratul Fatiha.
Majina?
Matatu ya Suratul Fatiha. Majina yake.
Majina matatu ya sura al-Fatiha. Sura al-Fatiha kwanza yenyewe. Sura al-Fatiha.
Bwana anahesabu vidole. 1, 2, 3.
Ah.
Shehe wa Mtoni anahesabu vidole. Na hapa pana chuo kikubwa kabisa kinaitwa Ihya. Kiko hapa maeneo haya. Uongo? Mtoni kwa Kabuma hivi kwa hivi, au sio? Haya. Bwana, umesikia swali lake huyu?
Nimelisikia hapa bado moja. Nimelisikia hilo, inawezekana nikalijibu.
Mwamba.
Naam.
Bwana, huyu kasema yeye shehe, wewe unasemaje?
Bwana mimi nasema bwana huyu ujue shehe mtu mkubwa huyu sio shehe. Yeye tunamwita tu Arwata ni Mlawa mtu maamuma, huyu ni maamuma.
Jina lake nani alisema?
Arwata ni Mlawa.
Aliwatani Mlawa.
Mfuga majini maarufu.
Bwana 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 kupa sifa mbaya bwana.
Achana. Huyu bwana
Huyu kapita Ihya, Mashaallah. Basi nawapenda tu kama hao. Asalamu alaykum.
Kumsalamu.
Bwana, jina lako nani ndugu?
Kheri Majidi.
Majidi nani?
Kheri Majidi.
Khairi Majidi. Mashaallah, tabarakallah. Vipi dini unaifahamu kidogo?
Ah, shehe kwa umbali sana, si sana kama wanavyosema vijana hapo. Si sana.
Kwani wao wenyewe wamekuchagua wewe bwana?
Ah, kunichagua, unajua katika kumchagua mtu, unajua kama vidole yani vimezidiana eh?
Kwamba kidole hiki akifanya na hiki, hiki akifanya na hiki, ndio tunavyoishi yani.
Sasa mimi bana, swali langu jepesi sana. Jepesi sana. Sawa?
Ndio.
Jepesi. Nitaka tu nisomee Suratu Nasr.
Surati Nas.
Nasri.
Surati Nasri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas.
Umesikia swali lakini? Surati Nasri.
Shehe hapo imechemka bana.
Juzu amma umemaliza lakini angalau.
Hapo shehe nimechemka. Yaani sitaki kuhoji sana.
Juzu amma si angalau umemaliza? Maana tuyatoa maswali ya huko, tumetoa hapa karibu karibu tu. Hebu soma idha jaa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwab.
Sasa idha jaa inaitwaje?
Ndio hapo unajua shehe, kwa kama nilivyokuambia mwanzo, kutokana na sisi labda wengine elimu zetu kwamba ile Muhammad ambaye nitie Mudi, kwamba mimi nishazoea labda Muhammad. Shanielewa sijui kwamba kwa jibu nalo kujibu mimi yale yale narudi kwamba
Yaani huyu anajibu la Muhammad na Mudi. Ehe.
kwamba bwana hebu kanitie Mudi. Mimi darasani kwetu shekhe hakuna Mudi, unaweza hata kumpiga mtoto kibao. Mudi si yule pale ambaye shekhe mimi yule namjua Muhammad. Kwa kama ulinisikiza vizuri
Kwa hiyo Surati Nasr unajua ni idha jaa.
kwa hapa sasa, kama hapo unakuwa kama ushanipa darasa sasa. Kwa mfano kama nikigeuka huko nitakaporudi tena huko ukiniambia nikusomee, mimi nakusomea kwa mizali kwamba ujue kabisa kwamba mwanzo elimu hiyo nilikuwa sina. Kwamba ukisema Surati Nasr kwamba umemaanisha usome Iza Jaa.
Shukran sana bwana. Unaambia jina unaitwa nani?
Haina taabu. Khair Majid.
Khairi Maji. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa Mtoni kwa Azizi Ali. Hii ni barabara ya kwenda Mtoni kwa Kabuma, na maswali yetu, maswali ni yale yale tu, maswali madogo madogo ya kawaida. Nimemwona jamaa mmoja hapa kavaa kanzu kaingia kwenye duka. Bwana mmoja kavaa kanzu, njoo bwana kamera. Huyu aya, huyu bwana mwakale sasa kakimbia. Kamera imemkosa, kakimbia. Kuna mlango kule bwana. Huko kwenye duka hili kwa mbele kuna mlango. Bwana kakimbia bwana. Da. Na yeye kavaa kanzu ule, kakimbia. Bado tuko hapa Mtoni kwa Azizi Ali, barabara ya kwenda kwa Kabuma. Hii ni Kishki TV, ni Street Dawa, Abdullahi Masawe nikiwa na cameraman Yasini Buko pamoja na director wetu wa leo Gharib Muhammad. Gharib Muhammad. Bana, hamna shehe wenu mwingine huko? Na mpenzi mtazamaji, yule aliyoingia ndani na kutukimbia naona amerudi kivingine. Alikuwa amevaa kanzu, sasa ameenda amevaa t-shirt. Basi naweza kumuuliza swali. Bado ni Street Dawa. Asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Jina lako nani bwana?
Swedi Ali.
Nani?
Swedi Ali.
Suaidi Ali.
Na.
Mimi naitwa Abdullahi Masawe kutoka Kishki TV.
Tayib.
Naam. Ndugu yangu, hii ni kipindi kinachorushwa na Kishki TV, kinaitwa Street Dawa. Na tunauliza maswali mawili matatu, ukipata unapata zawadi, ukikosa basi hamna shida.
Naam.
Sawa ndugu yangu?
Inshallah Allah akiniwezesha nitaweza kujibu.
Allah akikuwezesha utaweza kujibu.
Naam, inshallah.
Ndio. Haya. Hebu swali letu la msingi la leo lilikuwa unitajie dua, ziko nyingi sana. Unitajie dua ya kuingia chooni na dua ya kutoka chooni.
Dua kuingia chooni na kutoka chooni bado sijafahamu. Sijafahamu.
Kwa nini bwana?
Sijasoma.
Sasa unaingia chooni kila siku?
Sijaenda chuo bado.
Chuo hujaenda lakini choo unaenda.
Chuo sijasoma, dini sijaisoma, lakini msalani naenda.
Uswali una swali?
Swali na swali.
Una swali? Kweli? Unazijua nguzo za swala?
Nguzo za swala nazifahamu kwa uchache.
Ziko ngapi?
Zipo kama 14 hivi kama sikosei.
14. Hebu nitajie angalau 5.
Takbiratul ihram, suratul Fatiha na tahiyatu ya mwisho na kikao chake wa hakadha na mengineyo.
Sasa hujafikisha 5 bwana. Hujafikisha 5. Wewe umesema ziko 14, mimi nataka 5 tu. Unaniambia wahakadha.
Na mengineyo inshallah sijadhibiti, lakini nafahamika.
Sasa una swali unatakiwa udhibiti bwana, ujue kama hii hapa ni nguzo.
Sijasoma, nimeambiwa kwa mdomoni tu ndio maana sijadhibiti.
Basi unatakiwa usome bwana. Unasemaje?
Inshallah.
Haya, unatoa usia gani kwa vijana wenzako?
Wamche Allah.
Wamche Allah.
Na wamche Allah na wachane na fitina za dunia, wajitenge nazo.
Asante sana. Bana, bado tuko mtoni. Tuko mtoni. Huyu shehe wao naye aliambiwa ni shehe, swali letu kidogo kachemka. Tatizo si hapa imeingia nani? Imeingia nini? Jiwe, limeingia jiwe.
Jiwe.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam ndugu yangu.
Bana, hii ni Kishki TV. Tunauliza swali, ukipata unapata zawadi.
Sawa sawa.
Ukikosa au hamna adhabu. Uko tayari?
Ah, sio mbaya.
Sio mbaya. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hebu tutajie dua ya kuingia chooni na dua ya kutoka chooni. Jina lako nani kwanza?
Mimi jina langu naitwa Hamisi Ramadhani.
Hamisi Ramadhani. Tutajie dua ya kuingia chooni na dua ya kutoka chooni.
Chuo nimesoma lakini sasa katika dua hiyo kidogo muda mrefu si nani sana.
Da, mtihani.
Mtihani sana.
Bwana Du.
Mtihani sana.
Da, chuo umesoma na choo unaingia kila siku.
Mtihani sana. Yaani chuo nimesoma lakini muda mrefu na chuo na ila sasa mpaka labda mpaka mwanangu namsomesha chuo.
Muda mrefu. Da. Sasa mwanao anajua hii.
Yuko chuoni.
Sasa leo ukienda nyumbani umuulize ni bwana, dua ya kuingia chooni.
Nitabidi nimuulize. Sawa sawa, hamna.
Bwana shehe tusaidie. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu bwana Hamisi, usiende mbali, usiende mbali. Tumeuliza dua ya kuingia chooni na dua ya kutoka chooni.
Naam.
Yeye anasema choo anaenda lakini dua ikasahau. Sasa hebu tusaidie shekhe. Tusaidie.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Hii ni ya nini hiyo?
Hiyo ni dua ya kuingia chooni.
Na ya kutoka?
Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Hiyo ni dua ya
Sawa.
Umesikia baba?
Nimesikia. Sawa.
Sasa swali letu nataka tukuulize. Tunafahamu kwamba Suratul Fatiha ni nguzo katika ibada ya swala. Sawa si sawa? Hebu tutajie majina matatu mpaka manne ya Suratul Fatiha.
majina matatu au manne ya Suratul Fatiha. Moja ni Suratul Fatiha, moja ni Sab'ul Mathani, la pili Sab'ul Mathani, na la tatu ni Sab'ul Mathani, Fatiha, Sab'ul Mathani. Haya mawili amenipita kidogo.
Bana, kuna jina moja maarufu kabisa bana. Nimekupita hata hilo.
Sab'ul Mathani alafu
Fatiha umepatia, Sabul Mathani umepatia. Majina moja maarufu maarufu mtaani lasemwa sana. Umesahau? Bana shehe, naona swali letu mawili amejibu mawili, bado moja. Kwa hiyo bado katika vigezo vya kupata nini? Vya kupata zawadi bado. Tunaye hapa Konda. Huyu ni Konda au ni nani? Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwa jina lako nani bwana?
Bwana Lama.
Bwana Ramadhani.
Ramadhan Suleiman.
Ramadhani Suleiman, bila shaka wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Hapo unafanyaje?
Hapa najaza gari.
Hebu jaza kwa kidogo watu wasikie.
Bagia 300 bagia.
Bagala 300.
Bagia rangi tatu 300 bagia.
Haya. Bwana, hebu somee Suratul Fatiha.
Fatia.
Somee kidogo, somee. Somee Suratul Fatiha. Huko tunaenda mdogo mdogo, tusomee Suratul Fatiha.
Al-Fatiha.
Somee.
Sura Al-Fatiha.
Konda anatusomea kidogo, Suratul Fatiha. Twende.
Hata sielewi bwana ustazi.
Ah, bwana Ramadhani, Suratul Fatiha uelewi?
Siwezi.
Ah, wewe chuo umepita. Hebu soma alhamdu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya bana, Mbagala 100 100 au sio? Bana, hapa ndio Mbagala, Mbagala Mbagala 300.
300 hapa kwa Ziziali hapa.
Sasa Sura Fatiha umeshindwa kuisoma?
Mbagala 300. Ustazi.
Bana haya bwana Mwamba, tuko pamoja.
Haya bwana, hiyo.
Asante sana mpenzi mtazamaji. Kama unavyoshuhudia tuko mtoni kwa Azizi Ali. Na leo tumekuletea mpaka Konda. Mpaka wale wapiga debe ambao wanaita Mbagala 100 100, Mbagala 100 100. Yuko mwanafunzi hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Ahsan. Ahsan.
Ahsam.
Hamadi Bakari.
Okay. Hebu so unajua Sura Fatiha?
Najua
Ni sura gani?
Suratul Fatiha ni alhamdu.
Ni Alhamdu. Hebu soma kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Huyu ananivutia, ngoja nipande kabisa. Mashaallah, tabarakallah. Jina umesema nani?
Ahsan.
Ahsam. Huyu bwana anaitwa Ahsam na amepatia katika swali letu. Kwanza tumemuuliza Surat Fatiha unaijua? Akasema yeye anaijua, ni alhamdu. Nikamwambia soma, akasoma. Wewe unasoma shule gani?
Wailesi.
Wailesi. Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili. Mashaallah. Basi tunakupa zawadi yako hii kutoka Kishki TV. Umeona hii? Bahasha imeandikwa nini?
Kishki.
Kishki TV. Aifungue bahasha hii. Fungua bahasha hii. Fungua haraka haraka basi, okoa muda. Wewe umepata zawadi au kupata? Sawa. Umepata zawadi, uongo kweli?
Nimepata.
Bei gani umepata?
5,000.
5,000 bila kutoa jasho, uongo?
Ndio.
Aya, unawaambiaje wale ambao walikuwa wanachemka maswali hapa wakati nauliza?
Nashauri mimi waende chuo wakasome.
Wasome.
Waijue dini yao na waifahamu Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Qur'ani inawasaidia mbeleni.
Ndio.
Itakuja kuwasaidia.
Wewe umehifadhi juzu ngapi?
Nimehifadhi juzu 6.
Juzu 6. Aha, kuanzia kwa Al-Mursalat au kuanzia Bakara?
Nimeanza huku Walmursalati.
Al-Mursalat juzu 6. Mashaallah. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe kijana mwema inshallah. Sawa? Na leo umepata zawadi bwana, au sio? Utanunua nini sasa hapa? Zawadi yako utanunua nini?
Hii mimi nitampelekea mzazi.
Kampelekea mzazi. Allahu akbar, mashaallah, tabarakallah. Na mpenzi mtazamaji, basi mpaka kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Huyu bwana jina lake nani?
Ahsan.
Ahsam. Ahsam. Bwana Ahsam ni mmoja katika washindi wetu wa leo. Tumemuuliza swali na akajibu swali, lakini wengine wengi tumeuliza maswali wakachemka. Huyu amepatia swali letu la leo. Basi mpaka wiki ijayo, utakutana tena wiki ijayo. Nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa cameraman ambaye ni Yasini Buko, na wewe mtazamaji unaotazama hivi sasa kuacha mambo yako yote kuwa pamoja na Kishki TV. Lakini director wetu wa leo ni Gharib Muhammad. Gharib Muhammad ni director wetu wa leo. Lakini kilichonifurahisha huyu kijana anamuuliza zawadi uliopata kutoka Kishki TV utafanya nini? Yeye anasema anampelekea mzazi wake. Basi hili ni jambo jema sana kumpelekea zawadi mzazi wako. Shukran sana. Ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahman Masawe, nikiagana na kijana hapa alopata swali letu. Sema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane wiki ijayo saa na wakati kama huu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.